Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu. Ni katika mwanzo mwanzo wa kipindi chetu leo ambapo anakuandalia kuhusu mandhari katika riwaya. Ili kupata mengi, tafadhali unaweza kubonyeza subscribe, utajizolea mengi. Mandhari ni mazingira ya kazi ya riwaya. Aidha ni mahali maalum kama vile shuleni, nyumbani, sokoni, msikitini, garini au makazi mahususi ambapo mtunzi wa riwaya hujenga matukio fulani ili aweze kutendeka katika kazi yake. Kuna aina za mandhari. Mandhari yanaweza kugawanywa kwa misingi ya uhalisia wa wahusika, hali na wakati. Kuna mandhari halisi. Katika mandhari haya, mtunzi wa riwaya huionyesha hadhira, hali, mambo na vitu ambavyo viko na vinapatikana katika uhalisia wake. Kuna mandhari yasiyo halisi. Katika mandhari haya, mtunzi wa riwaya huionyesha hadhira hali, mambo na vitu ambavyo viko na haviko na ni vya kudhaniwa au kufikiriwa tu, kama vile ama kwa mfano, mandhari ya mbinguni, mandhari ya jehanamu. Hadhira hajawahi kwenda huko na hana mwao, hana habari. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukiona ndege hiyo bila shaka unajua mimi nimeshaondoka. Asante kwa kutazama kipindi cha leo. Tafadhali mbonyeza subscribe ili uweze kupata mengi zaidi kuhusu mandhari katika riwaya. Shabash.